Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Jana tulikomea na tukazungumzia yale mambo ambayo Sayyidina Umar radhiallahu anhu alianzisha yeye katika upande wa ibada. Tukasema aliwakusanya watu kwa swala ya tarawehe ya dakika 20. Aliweka bunge la watu 6 na akapanua msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatoa zawadi au atoa zawadi kwa wale ambao ni mahafidh Quran, na vile vile alikusanya watu kwa takbiri 4 za swala janaza. Alafu tukazungumzia kuhusu alaqatul amma, yani uhusiano kwa jumla, hasa upande wa kijamii. Tukazungumza kwamba Sayyidina Umar ndiye ambaye wa kwanza aliwatoa Mayahudi katika Jaziratul Arab na akaweza kuondosha kodi ambayo inaitwa jizya kwa wale ambao ni mafukara na walemavu wasiojiweza katika Ahlul Kitab, ambao Ahlul Kitabu ni Mayahudi na Manasara. Vile vile tukasema kwamba aliweza kuwapa wale mafukara maskini wa Ahlul Kitabi ruzuku katika beiti mali muslimina. Na yeye vile vile ni wa kwanza aliyekataza watu kuvunda masanamu, kuvunda makanisa ya wale manasara. Tukiendelea leo sasa katika al-alaqatul amma, vile vile katika awaliyat za Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza aliyechukua jizya kulingana na kiwango cha mto. Wale ambao wanaishi katika dola za Kiislamu ambao si Waislamu walikuwa wakilipa kodi. Sasa kodi hizi Sayyidina Umar akaweka kulingana na standard of living ya mtu mwenyewe. Wale ambao ni matajiri watalipa kiwango cha juu, wale ambao ni katikati watalipa kiwango cha wastani, na wale mafukara wakasamehewa kwa baadaye. Hebu tuingie upande wa majalil harbi, upande wa vita. Katika majalul harbi, upande wa vita, Sayyidina Umar ni wa kwanza ambaye alisimamisha kambi za kivita zenye kudumu. Na kambi zenyewe zilikuwa wapi? Zilikuwa Dimishka, Palestine na Urdun, ambao leo zaitwa Damascus, Palestina na Jordan. Kulikuwa hakuna kambi za kijeshi. Jambo la kwanza nilo. Jambo la pili, Sayyidina Umar aliamrisha tajnid al-ijbari lishabab walqadirina, kila barobaro aloinukia lazima aende kwa self defense, ambao Kiarabu wanaita ad-difa'u shabi. Na hili nafikiri nilizungumza katika Ramadhani kwamba kuna nchi kama sijui Yemen, lakini Sudani, mtu yoyote ambaye atagraduate au atakharaj katika jamia au university Lazima aende training. Sasa wewe ukitoka pale ni full combat wewe. Manake ni mtu umesomea, umespecialize na at the same time kwamba wewe ni mwanajeshi. Likitokea jambo lolote, mfano kama sisi hapa tukivamiwa, utakimbia, ukisikia risasi utakimbia, kwa sababu hatuna mazoezi yote ambayo tunayo. Lakini Sayyidina Umar aliamrisha tajnid, watu wawe maskari, wawe polisi, wawe wanajeshi. Tena akafanya ni compulsory, yani kilugha ya Kiarabu ni ijibari. Lakini kila ambaye ni kijana alinukia barobaro na ambaye ana uwezo, wale ambao ni wagonjwa hawana uwezo hawachukuliwi. Hilo ni la pili katika upande wa vita. Jambo la tatu kiupande wa vita, Saidna Umar ndio wa kwanza akaweza kuweka ulinzi katika mipaka na kwa wanajeshi. Saidna Umar ndio wa kwanza ambaye aliweka ulinzi kwenye mipaka na kwenye security yani, na upande wa jeshi au maskari lazima kuwe na ulinzi hali ya juu. Na mambo haya mpaka leo yako mipakani, lazima kuwe na ulinzi, kuna mapolisi, wanajeshi na wengine. Kwa hivyo Saidna Umar akaweza kuweka mipaka namna hiyo katika majali al-harbi yani. Jambo la tano au la nne, Saidna Umar yeye ni awalu man haddada muddata ghiyab aljunudi an zawjatihim, yani bimuddati 4 ashhurin. Aliweza kuweka limit ya muda wa wanajeshi au wasafiri wakisafiri, basi hakuna ruhusa zaidi ya miezi 4. Narejea tena, wale ambao wenye wake wenye mke, wanajeshi ambao watasafiri nje ya nchi kwa ajili ya jihad fi sabilillah, akaweka limit, yani haddada hudud au tahdidan, tahdidi ambayo aliweka yeye, hakuna mtu kusafiri akapotea akampotea mke wake katika safari yoyote zaidi ya kijeshi, basi zaidi ya miezi 4. Na hii kuna hikma ndani yake. Sisemi kwa ubaya, leo kwa sababu ya dharura mtu atamwata mke wake atakwenda Arabuni, uzunguni miaka 3, 4, 5. Tena wengine ni hatari, hupiga mpaka miaka 5. Utamua mpata msichana tena miezi 2 3, huyo ashakimbia. Kuna wale ukaa miaka 2 kuna usahali, kuna wengine ukaa mpaka miaka 5. Na mimi kuna mmoja nilimkataza mimi, lakini madhara yake yakatokea. Kamwambia wewe basi taka baada kila mwaka miaka 2 njoo, kwa sababu ni dharura, umekwenda kutafuta maisha, ukatazwi. Umefanya hijra, ni vizuri, hali ya maisha majua, lakini shekhe upiga miaka 5 una mke, umemfikiria nini? Chuma akaenda huko, akirudi mtoto ashakuwa mkubwa, atia mimba, akirudi akaenda huko na hiyo shekhe, ikaja ikaleta athari baadaye. Na ulimwengu ni mbaya jamani, marafiki, majirani. Nafikiri kwa ufupi, moja ya sababu ikawa hivyo au kwa hikma, bila ya kukosea, yani ni kwamba siku moja Saidna Umar alimsikia mwanamke kijirani Akiimba nyimbo za nahwa au za nashwa. Sasa hizi nyimbo zilimfadhaisha Sayyidina Umar. Miongoni katika maneno ya Kiarabu nitazungumza kwa Kiswahili, yani katika mmoja katika ubaiti wa mashairi akasema, laula makhafatullahi la taharrakat sarir, la taharraka sarir, lao mimi sikumwogopa Mwenyezi Mungu kingekuwa kitanda saizi chatingisika. Kumbe chuma hiki mume wake hayuko, amepotea bwana kwa muda. Yani mwanamke amekuwa yuko katika hali mbaya, hali si hali, mpaka kiasi kwamba sasa yatoa mashairi. Bimaana lao angekuwa si mwanamke wa kudanganyika, muogopi Mungu, bimaana kwa lugha yetu ya Kenya angekuwa na mpango wa kando. Lakini Sayyidina Umar akafadhaika sana sana sana, akatoka akaenda kwa binti yake Hafsa binti Umar, akamwambia nataka kuuliza swali, yeye ni khalifa lakini si kwa ubaya. Akamwambia baba, niulize. Akamwambia huyu mwanamke ni muda gani ikiwa mume wake hayuko, inda ghiabi zaujiha, anaweza kukaa akaweza kuvumilia? Hapa kuna somo kubwa hapa. Wala nikizungumza hivi jamaa siwatii hofu bwana, wala ambao unasafiri kwenda nje bwana. Muhimu ni subra na imani tu. Yategemea mwanamke umemlea vipi, utamweka wapi, marafiki na kadhalika. Hafsa akafadhaika, akamwambia mama, mbona niuliza swali kama hilo? Yaani mwanamke aweza kuvumilia kwa muda gani? Akamwambia kheri kwa ajili ya umma, nataka kuweka tahdidi kwa sababu leo nimefadhaika, nasikia sauti ya mwanamke ambayo si ya kawaida, na nikichunguza nakuta kwamba huyu mwanamke mumewe yuko safari. Sasa huyu ni enzi za Mtume au enzi za maswahaba, watu wako hivyo. Ni enzi ambazo kwamba ni nzuri, wanawake hawatoki. Leo enzi la mwanamke ende mutani kule, wanawake waende maharusini, wanawake waende out na marafiki, lazima kutakuwa na vishawishi, illa man rahima rabbi. Sayyidatuna Hafsa radhiallahu anha akamwambia, mimi ninavyoona kwamba mwanamke anaweza kuvumilia miezi 4 na pengine zaidi ya hapo, ana njia zake mwenyewe atakuwa azijua za kuweza kumaliza zile shahawa zake. Akamwambia zaidi ya hapo, akamwambia zaidi ya hapo miezi 6, ambao nusu mwaka takriban, mwanamke za kuvumilia kumiss mume wake na mambo kama haya. Basi kwa kisa kwamba hiki cha kufadhaisha, kwa vile Sayyidina Umar ni mtu ana huruma sana na jamii, akaweza kuweka haddada muddata ghiyabi aljunud au almusafirin, akaweza kuweka kwa muda wa 4 ashhur, yani miezi 4, ambayo ni miezi ya kukaeda na mambo kama haya. Hata kuna hikma yake mwanamke kukaeda miezi 4. Pia kuna hikma mwanamke kukaeda tutalak, pia kuna hikma za kiutaalamu, za kifiki, za kisayansi, za kibiolojia, za baraatul hamli na kadhalika, na mengi katika hayo. Angalia mtu ambaye alikuwa na huruma na umma, kuweza kuwahurumia kina dada ambao waume zao wamesafiri. Kwa hivyo Allah Allah. Na jambo hilo ni la nne. Jambo la tano, Sayyidina Umar aliweza akama quwati ihtiyatiya nidhamia, ambao ni jamaa laha 30,000 farasin. Aliweza kuweka ami, jeshi ambalo kwamba la ihtiyati, ambalo ni pending, kwamba tuseme jeshi likitoka kwenda kupigana kuftahi au kupambana na adui, basi alikuwa akiweka jeshi ambalo kwamba ni pending katika Baitul Mal, na akaweza kuweka pia bajeti yake na kuweka mafarasi pia. Kwa leo ni kama mavifaru kwenda kupigana. Leo kutakuwa kuna in case of emergency, yani kutatokea jambo lolote, Baitul Mali kuwa wanajeshi pending, watu si wanajeshi wote wankwenda kupigana wote wameuawa, akaweza kuweka wengine wakakaa kwamba ni ihtiyati wao, na bali mafarasi takriban 30,000 akaweza kuweka Sayyidina Umar. Ndio pale juzi nikasema katika sifatun ambayo kwamba ni miza hasa za Sayyidina Umar, yani ni ainun thaqiba, kwamba jicho lake la toboa, yani mtu ambaye yuaona mbali, ni mtu ambaye ni visionary, yani ana maoni ya hali ya juu katika mipango yake. Wewe fikiria tu juzi nilipozungumza jana, juzi hapa alimwambia Mtume, hawa wanawake kwa nini waniona mimi wakimbia, na wewe ndio unastahiki zaidi wa kukimbia wa kustahi. Mtume akacheka, yani hakuogopa kumfesi Mtume, keba keba na kuweza kumwambia. Huu ndio msimamo wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, na huu ndio msimamo mzuri ambao nitaelezea baadaye katika marais ambao kwamba walioko majirani walikuwa na msimamo kama huu wa Sayyidina Umar na ufuatiliaji, na nchi yao ikaweza kustawi. Lakini mambo ya kupewa tu magavana matenda manini, watu wakajipigia wanavyofanya, ndio matatizo ambayo tulionao. MCA atapewa tu, gavana atapewa tu, nani clerk atapewa tu, hakuna ufuatiliaji wa kisawasawa. Kama vile marais wengine anaingia hospitali mwenyewe anakagua, mtu anakwenda jeshi mwenyewe. Sayyidina Umar anakwenda jeshi mwenyewe. Sayyidina Umar alikuwa anahakikisha kwamba wale wanajeshi wenyewe wamefanya qiyamul layl, na ikiwa kuntokea mahali wameshindwa, basi ajua kwamba Sayyidina Umar watu wameacha amri au wameacha sunna. Kuna mahali nafikiri riwaya tuambia kwamba katika tarehe kuna mahali ambao Waislamu walishindwa, kumbe walisahau sunna ya mswaki, na walipokwenda huku wapigana wapiga miswaki, wale jamaa walihepa. Mwenyezi Mungu akautia utisho, wakasema Waislamu wamkuwa wakali, safari wamkuwa hutia makali meno yao, hawa jamaa watakutafuna na sisi sasa. Ikawa mswaki peke yake sunna ya Mtume sallam, ambao Mtume asema ningeamrisha mpige mswaki kila swala, lakini lao wangekuwa hakuona tabu. Kwa hivyo sunna kama hizi ambazo sisi twazidharau dharau ndizo ambazo kwamba zaleta ushindi na mambo kama haya. Alhamdulillah, jeshi la Kiislamu lilikuwa likifanya qiyamul layl na wengine mbali walikuwa kilinda. Jambo la sita, subhanallah, Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza katika awaliyat fi majali al-harbi. Sayyidina Umar ni mtu wa kwanza ambaye aliamrisha viongozi waende sambamba katika nidhamu za takariri zao ambazo kwamba ni mufassala, tena ziwe zimeandikwa maktuban. Kazi yake ni kuangalia ahwalu raia au jeshi na kadhalika. Vipi yani? Mtu yote ambaye alikuwa ni governor, mtu yote ambaye kwamba alikuwa ni amiri jeshi, na yeye ndiye anaichagua. Tena wallahi Sayyidina Umar katika kuchagua anaangalia qualities bwana, anaangalia qualification, na zaidi anaangalia upande wa dini na ibada zako. Wengi katika magavana ambao waliwaeka takriban wengi alikuwa ni waadilifu, na akisikia nywenye tu, akisikia kitu kidogo tu kwamba kuna corruption kidogo tu, ulimdhulumu labda raia mmoja, basi pale pale unaondoshwa katika mamlaka. Kuna mengine ya ajabu ajabu ambayo ameanzisha yeye, lakini alileta athari nzuri katika Uislamu kusema la kweli. Kwa hivyo kila kiongozi alikuwa na takariri, tunaitwa takariri. Takariri ni vipi? Ni yale mambo ambayo yanayopitika. Mfano kama hapa imamu lazima awe na takriri yake, awe na data. Tufahamiana eh? Data ile ajue maratibu wa msikiti huu ni wangapi, na kama kuna mtu ambaye siku hizi hatumuoni kuja kuswali, basi imamu ana haki ya kumjulia mabalu fulani, kama Mtume alikuwa akifanya.
Akiwakosa jamaa nyuso za baadhi ya masahaba alikuwa akiwauliza. Leo twasikitisha shekhe, hii kuwa maratibu wa msikiti kuna faida nyingi shekhe. Leo waweza kuwa ratibu mgonjwa mwezi mzima, si imamu wala maamuma wamulizi. Jamaa, mbona fulani hatumoni? Sheikh Ali huyu bwana ni mwadhini wetu, ni khadimul masjid, mbona siku tatu nne hatumuoni? Shekhe, hatuna ungwana jamaa. Kwa hivyo ndio Mtume alikuwa akifanya hivyo. Sayyidina Umar aliweka nidhamu kama hizi za takarir ambazo kila kiongozi awe ataandika kujua hali za raia wake. Sawa. Leo bwana Sheikh Ali hakuja bwana, mgonjwa na ugonjwa wake ni kadha kadha, basi kutapangiwa mipango watu waje ziara mpaka nyumbani kwako, walalii waje na kila mtu akunyeshee, au kutukuliwa ruzuku katika Baitul Mali ya Uislamu, asaidiwe ratibu wa msikiti. Leo yako wapi hayo? Wallahi sisi tuna pesa nyingi zenda ovyo ovyo, wallahi twaweza kusanya mamilioni na mamilioni ya msikitini. Siku moja kutoka jamaa kutoka Kenya walienda South Africa kwa matembezi ya kuangalia maendeleo. Walipofika kule sasa wakaomba misaada kuhusu Waislamu. Si unajua wenye kuomba misaada ni wengi, lakini kuwafikia malengo ndio shida, wale ambao walikusudiwa. Wale jamaa akamwambia, nyinyi mko wangapi karibu Waislamu wa Kenya? Sisi bwana tuko thuluthi, kama ni 30 bana, kwamba Kenya tuko milioni 10. Akasema Waislamu mko milioni 10, sawa, hebu wekeni shilingi shilingi kila juma, wekeni shilingi mpate milioni 10 kila mwezi. Hata ulimwengu mzima ndio ile kaikwa ile One Shilling Foundation ile ambayo imeleta maendeleo kiasi fulani katika baadhi ya misikiti imejisajili na wameweka One Shilling Foundation, shilingi moja peke yake. Kama ni watu sema hapa tunaswali juma watu 300, kila mmoja akileta shilingi 10, tuna pesa ngapi kila juma? Kwa mwezi tuna pesa ngapi? Pigeni times 12 kwa mwaka tuna ngapi? Wallahi tutafika mbali. Kisha maratibu wa msikitini waangalie maendeleo, hata tusende kwa kila kama vile mayatima, yani twende kila msikiti tufanye kila msikiti haraka zake. Twaweza kusajili misikiti ya Shela hapa kama hatupendani, hatufanyeni harakati kila msikiti, umaskini utaondoka, watoto wetu watasomeshwa. Angalia sisi hapa, sisi maimamu tuko hapa, makhatibu, lakini mabinti zetu tulikuwa tukaenda kuomba basari shekhe, tukidhalilika kuomba basari. Sisi maimamu wenyewe watoto wetu mabinti zetu tupata tabu kwenda kuombea basari na mambo kama haya, unaona. Lakini ingekuwa msikiti wa Nihami leo mwenzetu mgonjwa hapa, hakuna haja kufanywa mchango, pesa za msikiti ziko. Hebu hili jambo lifikirieni jamani. Nimezungumza mara kwanza, mara pili, mara tatu. Siku za nyuma tulianza kidogo, baadaye tukaacha. Bora kuna vitu viwili tu mimi nawaambia. Kizungu tunasema accountability na transparency. Kama alivyosema Sheikh jana, Sheikh Nasir hapa, kwamba zile pesa zikusanywe, zijulikane, zikitolewa leo mwezi huu pesa ngapi? Sawa bwana? Na transparent bwana, kama zintumika bwana, tumenunua sanda ngapi bwana? Sanda zile amepewa nani na nani? Sheikh, mimi mwenyewe binafsi naingia vyama karibu 10 mpaka nimevundika moyo, kwa sababu kuna mambo mengine mimi siwezi kunyamaza wala hawezi kuniridhisha. Mimi nilikuwa mpaka kwenye baraza la maimamu likiundwa wa kwanza, mimi ni vice secretary, nikatolewa nikaenda vice treasury, lakini sijui hata shilingi moja. Kwa hivyo kuna mambo mengine lazima turekebishe, na vyama vingi shekhe, chumba chama vya walimu, vyama vingi. Sasa iliyobaki ni kufanya contribution tu, likitokea jambo nionekana mimi pia nifanye contribution. Huo ni mfano wa kwanza, twazungumza tu, sio kwa ubaya. Mfano wa pili, ndugu zetu jamii ya Wahindi. Kidogo mimi mkanao niliwahi kukaa nao kidogo kuelezea maendeleo. Hebu hapa Malindi tuangalie jamii hii wangapi ni maskini, nani wenye mahaduea mingi, majumba ni yao wenyewe, biashara zao, watoto wao wanawasomesha, wakija wana invest biashara zao, au sio? Na ukiulizwa watasema kila mmoja contribute. Lakini shekhe, mitaani kwetu majobless kibao shekhe, na hakuna kitu kibaya kama idleness.
Wakati wa Umar bin Abdul Aziz watu waliozeshwa na Baitul Mali, maskini, vyakula ration walipewa zote, ilipewa Baitul Mali ya Uislamu, iliwaangalia zote, ni mchango wako na mchango wangu. Hebu ya mambo yafikirieni, ndio njia moja kuleta maendeleo na mabadiliko. Otherwise tutakaa hivi hivi maishani, tutakuwa ni masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo angalia viongozi wakati wa Sayyidina Omar walikuwa kila mmoja akipeleka takriri, na hivyo ndio takikana. Takriri kama zile zilikuwa zikijulia ahwalu raia, na sana ilikuwa ni upande wa jeshi, sana ilikuwa ni upande wa jeshi. Tena iende ni written, siende tu atoke ende kwa amiri muminina amwambie hey, leo vipi? Lete takriri yako. Umeandika kwamba wanajeshi 3,000 4,000, umefanya nini? Bajeti yako ya mwaka ni ipi? Bajeti yako ya mwezi ni ngapi? Wangapi wagonjwa? Wangapi wamefariki? Wangapi wameingia jeshi? Wangapi wameenda training? Na mambo mengi ambayo kwamba ni ahwalu raia wal jeshi. Kila mtu lazima apeleke takriri. Wallahi kupeleka takriri ni kitu muhimu hata kwa imamu. Kuna hizi ndugu zetu pewa mabajaji, matukutuku, sio? Sasa wale ambao ni wafadhili waliwapatia wakaambiwa wapeleke takriri. Takriri ndogo tuliwashinda. Ha bwana, wewe kwa siku wapata ngapi? Tuseme 500, 600. Andika mimi napata 18,000. Toa manispaa, toa repair, toa hivi. Nataka kujua kiasi cha mwaka miwili mitatu kisha wakuatie mwenyewe. Basi pia watu washinda hiyo kuandika. Yaani sisi ni integration, nataka ile mara moja tu watu warambe kisha kumkuja. Haya mambo ya kujisumbua sumbua. Yaani mambo yetu taka ready made. Na wengine wakiambiwa nenda kajaze fomu, nenda kama pia hawataki. Ataka tu kama bajaji aletee mpaka nyumbani mlangoni, atukua funguo. Siku baada ya miezi fulani ashaimbiria, ameshaipiga bei. Wengi walifeli. Mpaka wengine ni maustadh na mambo kama haya. Wale walikuja wakaona hali za walimu ni dhaifu, kujaribu kuweka kiji project ambao kitawaletea income. Kwa sababu kule kwao walimu si maskini na walimu hawaombi, lakini walipokuja huku waliona mambo ni kinyume. Jana niliuliza swali, nafikiri nilizungumza kwamba ile walikuja wageni wakawapatia bahasha wale vijana, wale walimu wakawakupewa, si nilizungumza? Sasa alipouliza yule ambaye anahusika, akaenda akawaambia, jamaa, samahani bwana, mbona walimu hamko hapa na hao walimu ndio mambo yote? Ndio akawaambia, bwana, mimi sikujua bwana, mimi najua walimu huku kama walimu wa kule kule, walimu wana magari shekhe, walimu wana nyumba zao. Sisi kwetu shekhe, mwalimu kujenga nyumba mpaka tafute mkopo, sababu ule mshahara unaopata shekhe ni daily bread. Wengine walienda benki kabisa kuchukua mikopo wakajenga miaka minne, na wajua hivi mimi walimu wa taadhibu wengi walijenga jenga sehemu za kule, walienda Imarika kuchukua mikopo pale, wengi sana. Wakwambia sasa pesa zetu zenyewe tufanye nini? Alafu wanakatiwa pole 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 pole, ufika mpaka miaka 60 wewe hata nyumba yako huna shekhe, ni shida. Yaani ufika mpaka miaka 50 bado wewe umeajiriwa, hujajiajiri. Utakuwa mtumwa mpaka lini? Lazima ujipange kuanzia mapema. Kwa hivyo Saidna Omar alikuwa ni mikakati mizuri kama hii kwamba kila mmoja apeleke takrir, kiongozi wa jeshi kama ni ami ni nevi, lazima upeleke takriri kuhusu ile kazi yako ambayo umepewa. Na hili jambo zuri sana. Wallahi, uchagua madrasa kule, uchague kama class monitor, ukaenda kwa prefect ukamwambia basi mwisho wa mwezi haya niletee takriri kuhusu habari za wanafunzi, hakuna mmoja atakwambia lolote, hakuna hata nozimeka pia hakuna. Na ile fujo utalisikia. Yani hatuwajibiki katika, hatukufundishwa maana uongozi. Na sisi si jamii yetu hatukufundishwa maana uongozi kitu gani. Watu wana kiongozi mmoja ulimwengu mzima shekhe, wana shekhe wao ulimwengu mzima, wanamsikiliza yes yes no. Watu wengine kisiasa, kiukabila, wana kiongozi wao wa kabila, akisema yes yes no no. Sisi shekhe, kila kiongozi hafai, kiwekwa kadhi huyu hafai, akiwekwa si nani hafai. Tena wengine wanamponda kwenye media, ah, huyu hafai, huyu hafai.
Lazima tufundishe maana uongozi kitu gani. Tumeshindwa kuongozi mpaka majumbani tumetawaliwa na wanawake, shekhe, hatuna sei. Imekuwa kila tuambiao samina wa tana. Yaani tumeambiwa kwamba yeye mke ndio atakuwa rais, mtoto atakuwa rais, mama atakuwa waziri, na mimi na wewe tutakuwa raia mtiifu na mambo kama haya. Naam. Jambo la saba, mambo ya diwan ambayo haya yalikuwa ni maarufu. Saidna Omar yeye aliweza kuweka diwan, lakini diwani la majeshi, ambalo hili diwani ni kama rejista ambalo litaandika majina ya wanajeshi wote ambao walioko ndani ya majeshi. Na hii ndio faida ya kiongozi, hata imamu awe anawajua majina ya maratibu wote ambao mimi siwajui wengine hapa. Ukaniuliza watu wote hawa, shekhe langu usimjui jina lake tu nani? Ni wengine nawajua kina Halawa, lakini jina lake kina mimi sijui jina lake. Huyu anakuwa pengine ni mjukuu wangu mimi au mwanangu huyu, lakini simjui jina lake. Lakini yeye alikuwa lazima uwe na rejista lako, buku kamili ambalo la rekodi, ambalo tunaita rekoda. Hii kazi yake ni kurekodi, na moja katika kurekodi ni kurekodi majina ya watu wote ambao walioko katika eneo lako, tena especially wale maamiri jeshi ambao walikuwa wametawaliwa katika vikosi mbalimbali, wanajulikana kina nani na masahaba zao. Kuna riwaya tuambia kwamba Mtume Muhammad sallam anawajua masahaba wake wote kwa idadi na kwa majina yao. Ndio utaona Mtume sallam alipokufa watu walidhibiti kwamba alikuwa masahaba idadi yao ni ngapi. Jina kwambia 124,000 ni idadi ya mitume na mambo kama haya, lakini alikuwa anawajua. Na kuna hesabu nyingine alipiga, nafikiri kwenye makafiri, alipomtuma yule informa wao kwenda kuchunguza wale maadui, Mtume akauliza kwa siku atinda ngamia wangapi? Mtume akafanya hesabu ya proportional hapo hapo, akajua idadi ya makafiri maadui zao wangapi, na yeye hayuko, kwa hesabu ya wanyama ambao walochinjwa. Angalia ni uhodari sampuli gani kama hii. Ni muhimu sana kumjua rafiki yako na adui yako. Leo sisi hatuwezi kumpambanua adui na rafiki nani. Mimi nimefurahika sana katika baadhi ya mitaa, tuseme kama kule kwa Chocha, ambao kule wale wazee wa kijiji na wa nyumba kumi wanawajua wale wa eneo lake. Leo ami, ukitaka kujenga nyumba pale lazima kuwe kuna saini ya nyumba kumi kiongozi na saini ya chifu au mzee wa kijiji, ajue wewe ni nani, watoka wapi na wajenga wapi. Manake usije pale ukajenga ukatujengea baa, kumbe wewe ni jambazi, ni mkora, au si jinsi yao, ukawaletea mashaka. Leo sisi hapa sisi twashindwa tu, watoka watu kuja kufanya uchafu hapa kwetu na habari hatuna, wengine tuwakodishia manyumba. Hatuna data, hatuna uongozi, hatuna mikakati. Ndio taona sisi tuathirika. Mimi nimefurahi nchi ya Zanzibar safari hiyo imeweka mikakati. Katika mikakati waliweka mtu yoyote Muislamu akionekana yuwala njiani Ramadhani unachukuliwa hatua na serikali, mkono wa serikali. Na jambo la pili, wale watalii pia wengine walivaa majilbab. Watalii walivaa nguo za heshima. Ukiwa uko beach hatuwezi kuhukumu, lakini ukiingia mijini hapa na nchi nyingi, Saudia, Imarati kule wageni kibao, lakini wamedhibitiwa. Na sisi lazima tuwe na udhibiti. Wanakujua mgeni mpaka hoteli ambapo kwamba wewe umeshukia kutoka kwenye airport tayari wewe ushaingia kwenye system. Angalia mfano mzuri Saudia, ukienda haji, likitokea jambo lolote shekhe, watu wameendelea. Lazima tuwe na diwani sisi, tuwe na data kamili yetu sisi hapa, na hii itatusaidia kupata namba za kura. Hii itatusaidia zikija neema, ruzuku na sadaka, tujue tutatoa namba gani. Ndio utaona kwetu maneno maneno hayaishi haya.
Lawama lawama, chuki chuki haziishi, kwa sababu hatuna mpangilio mzuri. Lakini tukiwa na mpangilio mzuri, hizi lawama zitapungua. Kuna msemo wa Kiarabu asema kwamba dawa ya kutenda, dawa ya maneno kutenda, silaha ya mwenye kushtaki kulaumu tu, na mambo kama haya. Kwa hivyo lazima tuwe na mikakati. Kwa hivyo Sayyidina Umar, jambo la saba katika awaliyat fi majali alharbi, aliweza kuweka rekodi ya wanajeshi, kusajili majina yao. Si majina peke yake, wanasajiliwa mpaka mishahara yao, kama vile shule, kila mmoja ina mshahara wake kulingana na utendakazi wake. Watu wa degree wana mshahara wao, watu wa diploma, watu wa secondary level, yani na namna hiyo. Kwa hivyo haya majina ambayo yalirekodiwa katika wanajeshi, moja ilikuwa imesaidia kujua bajeti ya jeshi ambayo itatoka katika Baitul Mal, na vile vile itasaidia katika kujua majina yao na mishahara ambao watapewa. Yote hayo yameanzishwa leo katika serikali ziko, sio serikali lazima isajili mpaka safari mpaka magari, ma vehicles, mabajaji yanasajiliwa, sio? Na hizi nidhamu zote zimewekwa kuanzia wakati wa Uislamu. Nakuta mambo mengi yameanzishwa na Waislamu, mambo mengi sana. Zamani kuna wengine ukasirika tukisema hivi. Zamani ilikuwa mambo ya dini dunia, mbale dini dunia, hii elimu ya dini, elimu ya dunia. Lakini ikaja wakati dola zilipopanuka na utaalamu, ikawa elimu ni elimu tu. Kuna elimu zingine zitatufaa mpaka akhira, duniani akhira. Kuna elimu zingine zitatufaa zile hapa duniani, zikawa zile elimu ambazo kwamba zitatufaa hapa ni fardhu kifaya. Moja kama kompyuta. Wazee wetu kutumia simu shida, smartphone, wao kuna kabambe mpaka sasa. Hiyo kabambe pia wasumbua kutuma message. Ushaona, kwa sababu wakati wenyewe sasa. Lakini sasa leo walimu wako juu ya mimbar na iPad watoa khutba. Leo research yangu naifanya iko ndani ya simu. Mambo ya kutukuliwa kuandika kwenye kitabu ya maisha hakuna wakati. Sasa elimu hizi lazima tuwe nazo, ni fardhu kifaya, lazima tuwe nazo. Ndio utaona wakatoka wataalamu wa hesabu, wataalamu wa jiografia, wataalamu wa kimia. Zote hizi ni elimu ambazo kwamba zilikubalika katika Dolatul Abbasia na Umawiya. Lakini zamani ilikuwa tunasoma fiqh peke yake, tafsiri, na zote ni ulum ambazo zina umuhimu. Ulumu jiografia si ni Qur'ani hizo, imezungumza masala ya kauni, mambo ya tarehe, historia. Qur'ani imekuja na historia ngapi zilizopita? Kwa hivyo hizi ulumu zote, na sisi tuna itikadi kwamba elimu zote ziko ndani ya Qur'ani. Ma faratna fil kitabi min shay. Haya, nimekuja kukuta kule Maka maimamu wana ulinzi, maimamu wana ulinzi. Saidna Umar radhiallahu anhu, ambalo jambo la tisa hilo, jambo la nane, la tisa sasa ni aliwe ni khasasa atiba na wale mutarjimina wale, aliwahusisha maalum matabibu na wale ambao wenye kutafsiri pamoja na makudhat, makadhi, mahukamu wale na murshidina wenye kuongoza wale wote wote, akawekwa limurafaqatil jeshi. Hawa wakitembea wawe na jeshi, ulinzi wa jeshi, maulama ili wasihujumiwe. Katika Dolatul Abbasia na Umawiya na mbali na Ottoman Empire kulikuwa na watu wakiitwa mutarjimina. Mfano elimu ya filosofi ambayo itaita falsafa, elimu ya filosofi Waislamu walikuwa hawana elimu kama hii.
Sasa ikabidi sasa ziletwe vitabu kama vile, kisha zile vitabu upate wataalamu waze kustafsiri kwa lugha ya Kiarabu ili wapate kuzisoma, na zikatukuliwa vitabu vya Kiarabu vya dini na zinginezo, zikaenda sehemu za Europe, zikaenda zikatafsiriwa kwa lugha ya Kilatini na lugha zingine. Si inaeleweka? Leo kama Qur'ani iko na lugha karibu 100 na mwaelewa? Sasa zile utaalamu ambao kwamba tumeweiba katika wale Europeans au wale ambao kwamba ni wasiokuwa Waislamu, sasa zilikuwa zikitukuliwa kwa wale wenye kujua lugha, zikitafsiriwa Kiarabu. Mimi nitakupa mfano mzuri pia mdogo. Kuna hesabu ambazo kwamba shule twasomeshwa, kina geometry, kina algebra zile, si ndio? Decimal point zile. Kuna hesabu ambazo Waislamu ndio waliozisha, kina Abdullah bin Jabir ndio ikaitwa algebra. Sasa zile ulumu zile ambazo Waarabu waliendelea, literature, adab na nyingi na historia za mbali, zilitukuliwa zikaweza kutafsiriwa kwa lugha ambazo kwamba za Kilatini. Kisha vikachukuliwa utaalamu kutoka kwao zikaletwa, kisha watu hawa wakawa wanalipwa na Baitul Mali ya Waislamu. Na mtu wa kwanza alifanya mambo kama haya kina Abdul Malik bin Marwan. Hata wakaanza kutengeza pesa. Pesa zilikuwa dinari na dirhamu. Ndio wale waliosema zakatul fitri kutolewa pesa, walikuwa sema wakati wa Mtume si rahisi kumiliki pesa, lakini wakati wa Abdul Malik bin Marwan iliweza kuchorwa picha ya khalifa, alafu kila coin ikapewa pesa zake 10, 20, 30. Katika tarehe atuambia Abdul Malik bin Marwan khalifa Bani Umayya huwa awwalu man saka dananira, akaweza kutengeza pesa mpaka leo zikaweza kutengenezwa zile shilingi, zile coins ambazo sisi twazijua. Na kulikuwa hakuna, ni masala mara nyingi ya biashara ilikuwa ni kubadilisha, ilikuwa ni masala ya kubadilisha, kama kusema mali kwa mali vile kubadilisha. Lakini alipokuja ile dola, alipokhilafa, watu waliingia katika mambo ya kidunia, wakayaona kwamba haya mambo mengi ambayo kwamba yaliyoko hapa yatuhusu sisi Waislamu, mambo ya geography yatuhusu, mambo ya history yatuhusu. Siku moja nilipokuwa juu ya mimbar hapa, wajua watu wengi wamesoma na elimu nyingi ambayo iliyoko sasa ni elimu ya kukosoa, wakosoaji ni wengi sana. Nilipokwenda mahali nikaitwa Maweni huko, akaniambia, bwana wewe, nimesikia kuna mtu ameswali msikiti wako pale, umesema maneno kwamba masala sio elimu za dunia, elimu za dini. Hakuna kusema hivyo, dini dini, dunia, infisalu dini ani dunia, mambo ya dini dini, mambo ya dunia dunia, hakuna mambo ya siasa na mambo na, yani akanambia maneno kama haya, kwa sababu mimi katika maneno yangu nilizungumza nilisema kwamba Uislamu unahimiza watu wasome, au sio? Dalili kwamba aya kwanza iliyoteremka ni aya gani? Manake nini? Sasa ikra tuambie manake ni learn, ikra ni read, ikra ni observe, ikra experimentize, yani ikra ndio ikra yote ingia hapo. Kisha mimi nikasema Mungu akusema, Mungu akwambia usome nini? Jiografia, Qurani, alisema ikra tu, hakutuambia. Kwa hivyo ni fi'lu amri hiyo, fa'ili ni wewe, mafuuli kwa hakuna mafuuli katika utaalamu wangu mwenyewe. Kwa hivyo mafuulu bihi imeondoshwa, ni takdiruhu, soma chochote ambacho kitakufaa katika ulimwengu wako na akhira yako. Ama upande wa akhira ni bora zaidi, wala al-akhiratu khairun laka. Kwani leo kusoma skuli ni haramu? Ndio taona siku za nyuma ilikuwa ni haramu watu kusoma skuli, lakini wale ambao kwamba waliosema haramu watoto wao walisoma. Mwenyezi Mungu alisema soma, lakini hakusema soma nini. Kwa hivyo sisi tusome chochote ambacho tutakiona kina faida kwetu sisi. Ikawa ni vita vikubwa, lakini nikamwangalia mtu mwenyewe mimi nikakubali, kwa sababu Waswahili wakwambia kubali yaishe. Mambo ya mijadala mimi huwa sipendi, kawaida yangu. Nilikuwa khatibu Masjid Jame kwa miezi na miaka kia kuhesabu, sikutoa mambo ya ikhtilafu. Niko hapa tumeasisi Juma miaka 25.
Na sisi ndio tulisababisha kumtagua imamu hapa kwa dhurufu zile na zile. Hatukutaka kuzungumza, tuko na madhehebu mbalimbali ya ajabu ajabu, lakini hatutaki mizozo, hatutaki ikhtilafu sisi. Mtu anaweza kuzungumza kupitia nidhamu, bora lete umoja, lete faida katika jamii. Masala ya kuleta mizozo na kufarikiana yamepitwa na wakati. Sasa matabibu, madaktari walikuwa wanaangaliwa na Baitul Mali, wale wenye kufasiri wale watarajimu, na kazi ya kufasiri shekhe mpaka leo ina pesa nyingi. Makadhi na wengineo wote wakitoka kwenda kazini walikuwa wakieskotiwa na wanajeshi. Si kama leo pia, sio gavana na MCA wengine, sio wanadereva wao, sio kina mheshimiwa, mara nyingi wana ulinzi wao na squad yao na mambo kama haya. Jambo la 10 katika majali ya harbi, Sayyidina Umar ndiye mtu wa kwanza alianzisha makhazin lilaghdhiyati liljeish, kukawekwa hazina za chakula kuwekwa ili kuandalia wanajeshi. Unajua mara nyingi mambo ya vyakula na kwenda kwa misimu, kuna wakati wa kusi, kuna kaskazi. La tutakuwa na akiba ya kuweka, tutaishi na njaa. Lakini Sayyidina Umar akaweza kuweka hazina kama vile alivyofanya Nabii Yusuf alayhi salam, kujaribu kuwahifadhi umma wake wakati huo, akaweza kuweka hazina au hazina kama hizi zikaweza kuhifadhi chakula kwenye magodown. Moja ilikuwa ni kuwasaidia wale wanajeshi katika mambo yao. Kuna mambo mengine ambayo kwamba hayakuandikwa hapa. Tuingie katika majali siasa. Haya mambo 10 tu nimeyataja mimi katika majali ya vita. Sasa nataka kuingia katika majali ya siasa. Siasa si lazima mambo yetu haya huku. Siasa ni uongozi. Sasa yasusu siasa. Neno la siasa Kiarabu linatofautiana na Kiswahili vile sisi tunapotukulia siasa. Hivi sasa hakuna siasa mpaka baada ya miaka 4 5 watu ndio waanze siasa. Siasa ni aina yote ya uongozi. Na mwanasiasa wa kwanza wa kihistoria ni Muawiya bin Abi Sufyan. Historia inazungumza yeye ndio mwanasiasa wa kwanza, na yeye ndio mfalme wa kwanza, na ndio khalifa wa kwanza Bani Umayya. Kwa nini kuitwa mfalme? Kwa sababu alirithisha mtoto wake Yazid. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiallahu anhu, wakati wa kuchagua hawakuchagua watoto wao, kwa sababu khilafa haiendi kwa ukoo, japokuwa baadaye ilikuja ukoo, lakini siasa ya Kiislamu inaenda shuria intikhabia. Haya, katika upande wa siasa alidawana dawawini, aliweka mabuku mbalimbali, diwani mbalimbali. Katika kila department kukawa kuna rekodi yake, kila department kuna rekodi yake. Pia watu wengi hawajui, nataka kuwauliza swali, hizi wakfu, kuwekwa wakfu zilianza lini? Sisi tukiinukia tunajua kuna wakfu, wazazi wetu waliweka wakfu, si ndio? Wakfu mbalimbali. Wakfu ni nini? Wakfu ni kuweka kiji project, kitu chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, taqarruban ila Allah, ima kwa muda au kwa akba au kwa umra, kama ilivyokuja kwenye fiqh. Na wakfu ni vile mwenyewe ala ma sharata alwaqif mwenyewe. Kwa ufupi, wakfu hizi wakfu ambazo kwamba leo ziko zimeanzishwa na mwenyewe Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Auqafa, aliweka wakfu fil Islam, zikawa kuna auqafu mbalimbali, na alhamdulillah ukienda katika dola za Kiislamu kuna Wizaratul Awqaf, Au wengine wa shuuni wanataja hivyo, kazi yake ni kuangalia shuuni lislamia na auqaf. Amini usiamini, hizi wakfu zingine ndio zinalipa misikiti na maimamu. Kama vile leo huku kuna baadhi ya misikiti ambayo imesajiliwa na wakfu, ndio ambao wanamlipa nani? Wanamlipa imamu na mwadhini kupaka rangi, na ina pesa nyingi, ina pesa nyingi wakfu hizi. Wallahu a'lam, sitaki kuingilia, Allah ndio ajua. Ndio mimi nikasema hii misikiti yetu lazima tuzifufue zile wakfu, ziwe na income, na income moja nzuri, tuwe na horticulture, tuwe na shamba, tuwe na nyumba zile za kutegemea kuwa na income ambao tuweza kuendelea miaka na miaka. Tutaomba mpaka lini? Hawa ndugu zetu wanaotumikia misikitini watafanya fisabilillahi mpaka lini? Hawana wake, hawana ume. Saidna Omar haikutosha, alikuwa yeye mwenyewe na wasaidizi wake, alikuwa akizungukia katika kila department mbalimbali, akenda kiwahesabu wafanyaji kazi wake. Leo atatoka atakwenda Misri, kesho atatoka atakwenda Pakistan mfano, kesho kutwa atakwenda Al-Mausil, siku nyingine atakwenda Al-Iraq, siku nyingine atakwenda Madina, Maka. Atatoka mwenyewe, atapanda kwenda kuwahesabu na kuwadhibiti wale wafanyaji kazi wake ambao wako katika idara au kwenye serikali yake. Wallahi, na ingekuwa hivyo jambo zuri sana. Napendelea rais aende kila kaunti akakague mwenyewe, apitie wizara ya elimu, apitie wizara ya afya, wizara ya watoto, wizara ya kazi, aangalie zile takariri ziliyoko, kwa sababu huyu kiongozi analipwa na raia na zile kodi ambazo kwamba sisi twazilipa ndio mshahara wake. Kwa hivyo Saidna Omar katika jambo la nne katika majali ya siasa aliweza kudhibiti na kuhesabu wafanyaji kazi wote, viongozi, watawala. Tena Saidna Omar akawa anawataka kama ni wizara ya elimu, khalifa ataingia mwenyewe, atakagua kariri, ataingia tena tafakudia, Waarabu wanaita, ataingia kwa ghafla. Sio leo rais waja Malindi sub county, barabara zitatiwa viraka, jamaa rais waja kutapigwa marangi na manini, mheshimiwa yuaja, ili nini? Tufite fite ile mambo ionekane mambo ni bamba. Maana ndio maisha yetu bwana, maisha kudanganyana tu basi. Lakini Saidna Omar ataingia ghafla, wafanyaji kazi wake atawaangalia wanafanya nini, magavana wake wanafanya kazi gani, na kama kuna tuhuma inaandikwa barua, kunaandikwa barua rasmi, khalifa na kuita Madina, ambayo asima yake markazi yake ilikuwa ni Madina. Wote khulafa rashidina walikuwa, isipokuwa Imam Ali alihamisha kaipeleka huko Iraq, na watu wa Iraq aliwasumbua, akawataka riwaya aliwapiza haswa, hata wengine mpaka leo wasema Iraki mpaka leo iko unsettled kwa sababu waliapizwa na baadhi ya masahaba waliopita, walikuwa si watu ambao wako straightforward wakati walikuweko. Wallahu alam, wallahu alam. Hizi ni riwaya tifka alahadithi allati rawaina, ni mazungumzo ambayo tunapokea hayo. Ndio pale nikasema naweza kumpiga mfano mzuri marehemu Magufuli. Sipendi kumpigia mfano mzuri kwa sababu si Muislamu, lakini na itikadi yale mambo aliyoyafanya katika nchi jirani ni mambo ambayo kwamba ni ya Kiislamu, yatakana viongozi wawe vile. Mfano kina Saidna Omar aingie katika wizara ghafla ghafla, wengine wakasimamishwa kazi on the spot. Nafikiri ndio chuki na viongozi kama hawa katika ardhi watakikani. Ndio Si ajabu baadhi ya masahaba walipewa sumu, na yeye pia wallahu alam mata masmuman, amekufa kwa siku zake, lakini mwenyewe alitambua. Lakini alileta uadilifu ambao mpaka msikiti mwenyewe ulifunguliwa, aliuona. Wa Morocco walipokuja Maghrib al-Arabi wakamuuliza zawadi gani, akasema atakanijengewe msikiti, filhali kwamba yeye si Muislamu. Mema yake shalipwa duniani. Adhahabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Labda ule Mungu kupatia uongozi ni moja katika mazuri ambayo wewe uliyafanya, japokuwa kwamba wewe si Muislamu. Sasa vile angalia nchi ya leo, tukubaliana kwamba nchi zetu za jirani zimeanza kutupiga hatua kiuchumi. Juzi mmeona kwamba watu wametoa SGR yao kule over hiyo SGR yetu ambayo kwamba ya Kenya iliyokuwa hapa, na bei yake ilikuwa chini kuliko bei ya huku. Hatutaki kuzungumza mazungumzo haya tukaambiwa siasa, lakini uongozi mzuri, hakuna kitu kama uongozi mzuri. Watu waliona vibaya, walibaniwa baniwa upande wa zaitwaje zile ushuru, lakini alhamdulillah aweza kuijenga nchi ikawa katika hali ambayo kwamba ilikuwa mzuri. Sasa viongozi ndio hao ambao kwamba wanaojua majukumu, wajua kitu gani kimemsaidia ni kwamba yeye ana dini, rajulun diniyun, mtu aliyokuwa na dini hata kama si Muislamu anakuwa tofauti na mtu ambaye kwamba ni pagan, mshirikina, asiokuwa na dini, mlevi. Afadhali mtu ajulikane kiongozi, dini yake ni kitu fulani ajulikane, lakini ana dini. Lakini hao ambao kwamba wana dini ndio wenye matatizo hao, maelmania na mambo kama haya. Ndio utaona hivi sasa katika nchi ya Uturuki shida iliyoko ni masala ya dini na elmania. Hapa hawa Waturuki walioko hapa wako grupu hao, kuna wengine yamilu ila alhukuma, kuna wengine ni dini, ni wale ambao sana wanashughulika mambo ya madrasa. Kidogo ukizungumza nao utakuta wanatofautiana kimawazo na mambo kama haya. Kwa hivyo Sayyidina Omar alikuwa la anakwenda door to door kuwahesabu wafanyaji kazi, kuangalia kazi gani walioifanya na kutaka kujua takariri zao ambazo kwamba walikuwa nazo na kuweza kudhibiti, na mbali viongozi na watawala tena, na kuwataka wao bikashfi hisab, wafungue hisabu amwalihi, mali zao. Nataka kujua gavana alipa pesa ngapi, nataka kujua gavana katika kaunti yake bajeti yake ilienda vipi, alitumia vipi katika nyanja mbalimbali za kimichezo, za kielimu. Hivyo ndio unavyotakikana wallahi. Ukienda training katika masala management, kuna management nyingi sana. Wakasema management moja ni nzuri ni ile management ambayo kwamba ina ufuatiliaji. Mimi nitakupa mfano, headmaster shule, tunao educationist wako hapa, wamesoma huku na huku. Headmaster au manager ambaye atafuatilia walimu wake na rejista lake la kuingia, kutoka, mishahara, akaingia class, akaangalia kila kitu. Mimi nitakupa mfano mmoja alikuwa mzuri, ni pale Tahdhibu wakati alipokuwa Mr. Ahmed. Alikuwa na ufuatiliaji, watu wakimwona ni mbaya, lakini mimi nimpenda, na kidogo alipotoka nimfuate, lakini Mwenyezi Mungu anipa neema nyingine. Niliomba Mwenyezi Mungu aniondoshe hapa baada ya kufa marehemu yule, lakini Mwenyezi Mungu akaikubali dua yangu na alhamdulillah niko mahali ambapo kwamba mimi napataka upande wa dini zaidi na mambo kama hayo. Sasa angalia performance ambayo ilikuwa wakati huo, ni one of the best performance katika Coast Province as a whole. Kwa sababu gani? Ilikuwa management iko na ufuatiliaji. Sasa hizi vyama vyetu pia leo tutapata viongozi kama hivyo, watakuwa na ufuatiliaji, watakwenda mpaka grassroots, kutapatikana mabadiliko polepole, hata kama ni miaka. Na mimi nafurahi kazi kama hiyo. Alafu kuna uongozi mwingine unaitwa Sabahalala. Sabahalala nini? Ni meneja yuko ofisini basi, hataki kujua mwalimu ansomesha kusomesha, hataki kujua governor ankula pesa ngapi, MCA amfanya nini, Haletewe takriri ya vipi huko mambo sawa, basi kisha yeye yuko ofisini na tai yake. Hizi corruption hazimaliziki, lakini zingekuwa na ufuatiliaji kama Saidna Omar. Saidna Omar anaingia anafuatilia hisabu, shekhe, anataka kujua na mambo kama haya, ndiyo maendeleo yakaweza kupatikana katika wakati wake. Hakuna enzi ambayo kwamba Uislamu ulitawala mpaka Asia yote na Europe kama wakati wa Saidna Omar, na yote ni kwa sababu kwanza fadlullahi, na wa pili kwamba wapata uongozi mzuri na raia kwa kufuatiliwa wakawa ni viongozi vizuri. Ndio siku moja alipomwambia jamaa, nyinyi mkiona na mimi nina jongo mtalifanya nini? Kina Abdurrahmani wakamwambia, Abdurrahmani wengine wako hapa, wakamwambia tutakunyosha kwa upanga, si kwa maneno. Wako wapi hawa? Sisi tulipata corruption kwa sababu you are the one who corrupt. Wewe ndio ofisini mpaka uonge. Corruption zipi? Kija ofisini wewe unyenyekea, ofisi yako kudumikie. Yule mkubwa anamfanya kama chini Mungu ndiye nani? Waliyadhu min dhalik. Lakini tungekuwa tuko ngangari sisi raia, mimi nina imani hata kawa kiongozi yote hawezi kutuchezea. Hapa mtaani tungekuwa ngangari kama zamani. Mapolisi walikuwa waingii mitaani kwetu, au sio lali? Mpaka kuna siku walipigwa hapa. Hawa ndugu zetu wakubwa zetu wako hapa, wanajua zaidi kushinda sisi. Tulikuta mambo mazuri mitaani kwetu hapa, lakini kwa sababu hakuna ufuatiliaji, kila mmoja yuko kivyake, ndio tukawaruhusu hawa wabao wajafanya machafu kwetu hapa. Nitasema ila yaumil qiyama, kesho nikiondoka mtakumbuka, lakini mambo ya kutia uchungu haya. Lakini kwa uwezo wa Mungu inshallah na kwa ushirikiano tutaweza kupiga hatua za maendeleo. Kwa hivyo Saidna Omar tena baada ya kuendea hawa akawataka nini? Awafungulia hisabu, ataka kujua hisabu zimekwenda kitu gani. Leo mtu kimwambia niangalie hesabu kasirika bwana, hata kwenye grupu bwana. Shekhe, mimi nataka kujua kiwango kimfika ngapi? Kama vile ambao kwamba watu wayatima wako hapa, mlikuwa mkiandika majina msikiti wampata ngapi, mtuambie mambo ya annual expenditure zote zilikwenda kwa nini, milioni ngapi zilikuwa kwa fulani. Ndivyo inavyotakikana. Ndio wale wafadhili na Waislamu watakuwa na imani juu ya chama. Sisi tulitoka kwenye vyama mbalimbali kwa sababu ya kukosa imani, bali na mitihani ya ugonjwa na mambo kama haya. Kwa hivyo Saidna Omar aliweza kufanya hivyo. Jambo lingine katika majali siasa ni haya ambayo kwamba tuna watu mastermind hapa bwana kabisa, tuna watu wana experience, kuna watu wana ile ari na utu wanati unao, wakiweza kutumiwa vizuri hapa twaweza kupiga hatua za maendeleo na mambo kama haya. Kwa hivyo akaweka Baitul Mal ambayo iliwasaidia Waislamu na Waislamu wakawa matajiri kupitia kwa Baitul Mal. Na si ajabu ukiona hizi jamii zetu zimeendelea, ujua na Baitul Mal yao, zaka wanazotoa wao shekhe, wapewa zaka kufunguliwa duka, ili na wewe mwakani ufungue duka. Kila jamii ana contribution, lazima ucontribute. Pia pesa wakati wa Saidna Omar ziliweza kudhibitiwa kimizani, kishakli, zikutengenezwa vile, ziliweza kudhibitiwa. Pia kuzekwa zaka special, zaka za mafarasi, zakatul khaili. Katika fiqh sisi hatukuona, lakini fiqh muasiri nakubali zile kwa zaka za mafarasi. Leo magari, mtu akiwa na biashara zake, mfano wewe una sarobo yako, una gari trip ya kupiga, kisha una pesa wazipata, waziaka benki ni profit, zile zitatolewa zaka. Kwa hivyo akaweka kuleta zaka kama hizo. Pia katika mazuri ambayo kwamba alianzisha, tunaweza kuiba. Saidna Omar alijala nafaqata al-laqit min baiti mali almuslimin, Chakula cha mtoto yoyote ambaye atakayokotwa njiani, mtoto au mnyama lukta au kitu chochote ambacho kwamba kitaokotwa na hakina mwenyewe, basi kikikuliwa kiweka kwenye Baitul Mal, Baitul Mal ikija kumwangalia mpaka ipate mwenyewe. Lakini hapa laqit mara nyingi inakusudia mwanadamu, lukta ni vitu, lakini laqit na masala ya fiqh yako katika kitabu al-muamalat, atoka na kwenye ghaya, watoto madrasa wanasomeshwa masala lukta na laqit, na wengi hawajui. Nurei mwana, ukiokota kipochi hapa nje, sheria kile kipochi hufai kutumia, kuna sharuti zake. Tena kuna mambo mengine hata kifiki hayakubalikami kutangaza kitu kimpotea, sio katika fiki ya kataa, japokuwa utafanya sheria sema. Nakumbuka kama kule Sudani misikiti mingine ya kule wana ile maspika ya betri yale, wakitangaza tangaza nje. Siku moja Mtume alikasirika, kuna mmoja aliingia na biashara ndani ya msikiti, akaanza kutangaza. Mtume akamwambia si mwana fulani, akamtoa nje, akamwambia ukitaka biashara zako ukafanya nje, hufai hata kuuza kofia hapa msikitini. Haya ndio mipango ambayo kwamba iliyokuwa nayo. Kwa hivyo yeye huyu akaweka chakula special cha mtoto aliyokotwa au kitu ambacho kwamba kimepatikana na hakina mwenyewe. Kuna sheria zake, waweza kukitukua ukakitumia ukakilipa, au ukakiweka mwaka mzima, ukikosa mwenyewe ukakitumia, akija mwenyewe utalipa, haikuja hairiziki mantashao. Sayyidina Umar katika mambo mazuri ya kisiasa, zile nchi za zamani zilikuwa zina mipaka, lakini Sayyidina Umar zilipingwa mipaka ikajulikana, mfano kuanzia hapa mpaka Kanagoni ni kaunti fulani, kuanzia hapa mpaka Mtwapa ni Kilifi kaunti, au kisha kupita Gongoni si kwenda wapi kule, mfano uko Magarini. Yani akaweka hudud katika miji kama ile, ikajulikana masafa yake na misaha ambazo kwamba zilizoko katika nchi. Si mambo ya kisasa hayo, kaanzisha Sayyidina Umar. Zamani tulikuwa kana waingia Maka, waingia Madina, lakini kukawekwa hudud, na katika hudud kukawekwa ulinzi. Moja katika ulinzi kukawekwa wanajeshi katika mipaka. Vile vile Sayyidina Umar, niko karibu kumalizia katika majalu siasa. Sayyidina Umar kadhalika awalu man ittakhadha dara lidhiyafa. Sayyidina Umar wa kwanza aliweka nyumba za wageni, guest house, simaanishi lodging nini zile, ni nyumba za wageni. Na wallahi huku kwetu si sana sana, lakini nchi nyingi ukienda Arabuni, ukienda wapi, utakuta kila nchi wana nyumba zao. Kwa hivyo shekhe, ukitoka hapa wewe ukienda za Arabuni au nchi fulani, wajua mimi na kwetu, hata kama utalipa kitu kidogo au utalipa, lakini thamani yake ya chini. Yani wana majumba kila nchi na kila sehemu. Kwa hivyo Sayyidina Umar aliweka darul dhiafa, tena hasa zile nchi saba ambazo kwamba ni maarufu zile zinajulikanwa wakati huo ulikuwa ndio ulimwengu ulivyo. Mfano akaweka Mosul, akaweka Basra, akaweka kule Sakhastan kule au na mambo mengine, miji mingine, Maka, Madina, kukawekwa majumba special ya wageni kushukia. Hii nidhamu hii aliyoanzisha ni Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Na bado mambo mawili ya mwisho, Sayyidina Umar aliweza pia kukopesha mtu mathalan kama vile tunavyofanya leo kuweka hizi microfinance na benki, kwamba tuseme kwamba wewe wataka kuanzisha mradi fulani, kwa hivyo mtaandikiana na mkataba katika Baitul Mal na wale wanaohusika Baitul Mal, utaandikiwa mkopo, kisha kutakuwa kuna watu wa kufuatilia biashara yako ile, utakuwa unalipa mkopo kuregesha katika Baitul Baitul Mal, kama au istiara upande mwingine pia unaruhusiwa, kama wakati yeye alipochukua asali kisha kairegesha. Lengo la kuhifadhi mali ni kuhifadhi mali ya Waislamu in case of emergency, mali zile zitakwenda kuwafaidisha Waislamu. Kwa hivyo hakuna ubaya msikiti ukiwafaidisha watu, hakuna ubaya Baitul Mali ikiwafaidisha wenyewe, hakuna ubaya chama ikiwafaidisha wenyewe, na hivyo ndio itavyotakikana, tena hasa wale ambao walioshiriki katika mchango au katika chama kama kile. Kwa hivyo Sayyidina Umar akaweza kukopesha pia, na inasemekana nafikiri kabla, si ukisoma katika Abubakar, kabla hajakufa alikuwa na deni katika Baitul Mali akalipa. Alikuwa na deni katika Baitul, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa au kabla alikuwa na deni la Myahudi akaweza kulilipa. Kwa hivyo deni ni kawaida na ni thawabu kubwa kuliko sadaka, kama tulivyosoma kwenye miraji na mfano mwingine, kwa sababu mtu anapokuja kukopesha mara nyingi anakuwa na dhiki, umeokoa jahazi chenyewe nakwambia, lakini unaweza kumpa mtu sadaka pengine anazo au hana haja nazo. Sadaka ni kwa 10, lakini mkopo kardhi ni kwa 18, bila ya kuwa na riba na mambo kama haya. Na la mwisho akaweza kuhifadhi mipaka kama alivyokuambia, akaweka mipaka ya kila mji, ukajulikana mji huu mwisho wake ni mahali fulani, kukawekwa alama mahali fulani. Zote kama unavyoona leo, ukiingia Maka, ukiingia Madina, ukiingia Mombasa, ukiingia wapi, utaona kuna zile alamat za kujulisha kwamba wewe umeingia mji fulani au umeingia nchi fulani na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo haya ni katika majalu siasa. Leo tumezungumza mambo ambayo Sayyidina Omar aliyeweka katika majalu siasa. Naomba kesho inshallah munipe ruhusa. Kesho ni ngapi kufunga? 5, sio? Alhamdulillah, sita malizika hiyo. Subhanallah. Kwa hivyo kesho kutwa baada ya tutakula idi yetu, lakini tutaswali idi bid'a. Lakini alhamdulillah kwa tumeweza kufanya idi yetu tu ya temporary na mambo kama haya. Inshallah kesho tutazungumza mbali, kuna dua Sayyidina Omar aliomba zikawa ni kabul. Tutakuja kuzungumza kwamba aya kama alivyozungumza kwamba Sayyidina Omar alikuwa ulimi wake yantiku anil haq, sijui kabla jahilia, lakini baada ya Uislamu Imam Ali mwenyewe, maneno nimeandika hapa, asema hakuna kama Omar. Akizungumza ima azungumze ukweli au itatoka aya kutoka mbinguni imsapoti yeye. Shasikia maneno haya? Ima atazungumza, azungumze kwamba haki yafuatana na Sayyidina Omar ziko sambamba, ndio akaitwa Al-Faruq. Wewe fikiria, utoe maoni na rai yako, kisha zije aya zije kusupport. Na hii katika ulumu Qurani iko, japokuwa kuna madhehebu wapinga wakwambia basi takuwa Omar ni yeye ni ateremshiwa wahi. Katika ulumu Qurani yako kuna wahi sampuli mbili. Kuna wahi ambao kwamba ni moja kwa moja kutoka mbinguni, kuna na wahi mwingine japokuwa ni wahi pia inaitwa istimbati, ni fikra za mtume za kibinadamu. Sasa hizi zikienda na wahi ziko sambamba kidogo, zikienda zikwenda na wahi ndio zateremka kina abasa watawalla, usimswalie huyu mai huyu mnafiki huyu, kwa sababu ni masala ya ijtihadi. Na ijtihadi kuna mara mbili, kuna kupata, kuna na kuteleza. Ama kwa mtume hatuwezi kusema kukosa, kwa sababu si adabu, sisi mtume hana dhambi, lakini kuna ile fikra za ubinadamu zaweza kutelea, zaweza kutoka. Sasa zile zimekuwa guided na wahi, zimekuwa aya special pending, kazi yake ni kuguide hizi fahamu ambazo mtume alizitoa katika maoni yake, na alhamdulillah inazikawa ni sawa, japokuwa wengine wapinga, lakini alosoma ulumul Qur'ani deep ataweza kujua kwamba ili jambo liko. Ndio zikatenga zile aya zingine za kulaumiwa. Na kulaumiwa si kwamba ati wewe hupendi. Mimi na imani kuwa lawama ni katika mapenzi. Tutakubaliana? Sema ile kipita kiasi haitakikani, inavunja moyo. Mke wako akikulaumu hakupendi. Mtume sana aliambiwa bwana, katika baadhi ya mambo ungefanya hivi, lakini haikumtoa katika ile utume wala kumpunguzia daraja zake na mambo kama haya. Haya yote inshallah tutakuja kuzungumza kesho kwa uwezo wa Mola Subhanahu Wa Ta'ala. Nafikiri tutamalizia, wakati umeisha, na kama kuna swali inshallah itakuwa ni baada ya kumaliza dua. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وغرابات لنا في ديننا ما للقطر أنثى وذكر، ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفيلا كرما، وزل كل حلالا دائما، وأخلا أتقيا علماء، نحظى بخير ونكفى كل شر. ربنا وسع لنا كل شؤون، وأقر من رضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، وفي استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصعب المصابيح الغرر. سبحان وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.